Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba kwenye safari yako ya maisha inafikiaga hatua kwamba unaona katikati ya safari yako kuna mambo mengi makubwa ya ajabu yanayoshangaza. Utashangaa kuna watu watakusema vibaya, kuna mipango haitokwenda sawa, kuna changamoto utazipata za kifamilia. Inawezekana muda mwingine ni kukosa kazi, muda mwingine ni kukosa cheo, muda mwingine ni kukosa uzao, muda mwingine watoto wako kuharibika, au muda mwingine familia yako nzima kukutenga, kukuweka mbali, au muda mwingine wewe ni wakufiwa tu kila siku ya Mungu. Kila siku ya Mungu ndugu zako, kila siku ya Mungu watoto wako, kila siku ya Mungu vitu vyako vya karibu, hata wanyama wako, wadudu wako ndio vitu vinavyokufa. Kwa hiyo inafikia ile level unaona wewe maisha yako yote yamejaa mapooza. Kuna vitu vinakukatisha tamaa, kuna vitu vinakuchosha, kuna vitu vinakufanya usipige hatua zaidi kwa sababu unahisi hakuna chochote cha nuru kiko mbele yako. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba kwa kila unapoliona tatizo, jua Mungu ameshatengeneza mlango wa kutokea. Kwa kila changamoto yoyote, iwe ni ya kufiwa, iwe ni ya kuonewa, iwe ni ya kudhulumiwa, iwe ni ya kufanyiwa unyama, jua mbele yake kuna mlango wa kutokea. Ndio maana Mungu anakuwa anasema hivi kwamba zitakuja au watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Na kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila mdomo uliohukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa ifikie ile level kwenye maisha yako ya amani au maisha yako ya imani. Usihofie jambo lolote, usiogope jambo lolote, wala usiwe na maswali juu ya jambo lolote. Unachotakiwa wewe ni kujua maandiko yanasema nini. Hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Sitokufa bali nitaishi. Waweke hata ndugu zako, waweke watu wako wa karibu, waombee. Unapowaombea wenzako, baraka nyingi zinarudi kwako. Unapowaombea wenzako, inaonyesha kwamba unafanya kazi ya Mungu ambayo ni ya upendo. Unapowaombea wenzako, ina maana unatengeneza agano na Mungu wako kwamba kwa kila chochote kinachotokea kwenye maisha yako, lazima Mungu asimame kwa niaba yako. Watu wengi kwa nini hawajibiwi maombi? Wamekuwa wabinafsi sana. Unaombea familia yako, unaombea watu unaowapenda, unaombea ndugu zako, lakini Mungu kwenye maandiko Mathayo 5:44 anakuambia waombeeni na kuwabariki wale wanaowaudhi, kwa sababu pale ndio utakapopata thawabu. Kwa sababu akasemaje? Je, watoza ushuru na wao si wanaombea watu wawapendao? Je, si watu wa mataifa unakuta wanaombea na kuwabariki watu wanaowapenda? Je, wewe wafanya ziada gani, mtu wa Mungu? Je, wewe umeonyesha kwa namna gani kwamba Mungu uliye naye ni wa tofauti? Kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni ni wa tofauti kabisa na miungu. Mungu wetu wa mbinguni ni mkuu, mwenye upendo, hata kwa maadui, hata kwa watu wanaokuwazia mabaya, hata kwa watu wanaomnenea. Ndio maana Mungu hana uadui na shetani, ila shetani anatengeneza uadui na kazi za Mungu. Ndio maana kila siku hapandi thamani, kila siku anazidi kuumia, kila siku anazidi kunyongonyea, kila siku anazidi kuteswa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, na wewe ukitengeneza system ya kutoogopa watu wanaokuwazia mabaya, wanaokunenea mabaya, au watu unaowahofia, basi nakupa uhakika utapata nguvu ile ile ya Mungu, na kila atakayekuja kukuumiza ataanguka. Ndio hivyo hivyo. Kwa nini shetani huwa anaanguka mara nyingi anapomkaribia Mungu? Kwa sababu shetani amebeba wivu, shetani amebeba unafiki, shetani amebeba mauaji, shetani amebeba uongo, shetani amebeba udanganyifu. Nataka nikwambie hivi kwamba vitisho vyovyote unavyopitishwa, changamoto zote unazozipitia, vikwazo vyote unavyovipitia kwenye maisha, visiwe ni chanzo cha kukuondoa karibu na Mungu, visiwe ni chanzo cha kutengenezea mashaka, visiwe ni chanzo cha kukufanya uanze kuwa na maswali mara mbili mbili, hivi Mungu wa Israeli anajibu au hajibu? Nataka nikuulize hivi, Mungu wa Israeli hajibu kweli? Anajibu. Angalia mfano huu. Angalia mfano huu. Angalia. Nabii Eliya akamwita Mungu wa Israeli, na manabii wa Baali wakamwita Mungu wa Baali, wakajikatakata viwembe, wakajipigapiga siku nzima, hakuna majibu. Lakini Mungu wa Israeli alivyoitwa tu akashuka kama moto, akaramba maji, akaramba mawe, akaramba kila kitu. Hebu angalia hicho kitu. Kwa kumbe Yawezekana unachanganywa na watu wa giza wanavyoleta vitu vyao, labda mahirizi hirizi, labda mapembe mapembe yao, mara mavibuyu vyao, mara manini. Yale ni makapi, yale ni upumbavu, kwa sababu Mungu nitazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Soma Isaya, soma Isaya, soma Isaya 44:24. Kwa muda mwingine, kwa nini tunateseka sisi wanadamu? Kwa sababu hatuyajui maandiko, hatutembei na maandiko, hatusimamii maandiko, hatutafsiri maandiko, na hatuijui Biblia, na hatuibebi Biblia kama njia na mwanga wa kutufungua. Usisome Biblia kama gazeti, ila tafsiri neno na liishi. Tafsiri neno limesema sitokufa bali nitaishi, nitasimulia. Basi litafsiri kweli, Mungu anataka tusife na ameshatupa uhakika. Basi anza kusema mimi sitokufa, jisemee wewe. Kila neno unalolisoma jisemee wewe, au wasemee watu unaotaka kuwaombea, au wasemee hata maadui. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, dunia ili ufanikiwe, usibebe kinyongo, usibebe kisasi, usimchukie mtu yeyote. Mwombee kila mtu anayekuudhi, mwombee kila adui, mwombee kila mchawi anayekuja kuroga, na kupa uhakika ile ile maombi yako, kwa sababu Mungu amemwambia waombeeni wanaokuudhi. Kwa hiyo anajua kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna wabaya, kuna maadui, kuna watu wa giza, kuna majirani. Hao ndio watu wanaokuudhi. Mungu hajaspecify mwombee huyu, usimwombee huyu. Kwa hiyo inapofikia wewe ukaingia kwenye mapambano ya kusema ni waue watu fulani, ni muue mtu fulani kwa sababu ana, wewe ndo unaenda kufa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tumwamini Mungu kwa sababu yeye ndo msaada wetu pekee. Ukifuata kanuni za kimungu, ukaacha mabaya, ukaacha kuhukumu, ukazidi kumnyenyekea, kumweka Mungu mbele, ukawasaidia wajane, yatima na watu wasiojiweza, ukajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kutimiza ufalme wa mbingu, nataka nikwambie hata mtu afanye vipi, kila atakachokifanya kitamrudia. Hata mchawi akuroge vipi, kila atakachokifanya kitamrudia. Hata mganga afanye majanga yake, amwage chochote kile kwenye maisha yako, kitamrudia. Nataka nikwambie hivi, Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Unachotakiwa ni kujua kanuni na siri za kuteka baraka na nguvu za kimungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana sana. Nataka watu wa Mungu tubadilike. Watu wa Mungu tuanze kutembea kifua mbele. Watu wa Mungu tuanze kutembea kwa ushindi. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu sio mnyonge. Mungu wetu sio ombaomba. Mungu wetu anatoa, anabariki, anainua, anafanikisha. Tumwamini, tuanze tumtumikie, tumtengeneze, tumwabudu, tuanze kumtanguliza kwa kila kitu. Lakini tusisahau kwenda na ishara za mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Hapo mtu wa Mungu ulipo, nataka tuende na ishara za mbinguni. Amsha maji yako, amsha mafuta yako, amsha simu yako, niviombee baraka, kavitumie. Nakupa uhakika mkono wa Mungu utauona, kwa sababu Mungu ni mtimiza maagano kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu utoaye riziki, ufunguaye milango na ubarikie watu wako. Na mimi wana wako hapa waliko kokote kule duniani, wameamsha maji yao, mafuta yao na simu zao. Mungu ukavifanye vifaa hivyo walivyo navyo visiwe vifaa vya kawaida, bali viwe vifaa vya kutumika kama ishara, miujiza na uponyaji. Kama fimbo ya Musa ilivyogeuka nyoka wa shaba akawameza nyoka wote wa Farao, na hivi vifaa hivi, maji, mafuta na simu, vitameza kila taarifa mbaya, vitameza kila ushirikina, vitameza kila uganga na mambo yote mabaya na chemchemi zote mbaya zitaondoka. Lakini watu hawa watafanikiwa, watu hawa wataiona nchi ya Kanaani, watu hawa watabarikiwa na kufanya mambo makubwa. Nyota zao zitang'ara, maisha yao yatang'ara, wataletewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu kama nyota ya Yesu ilivyong'ara mashariki. Watu wa dunia na watu hawa wataletewa na vitu vikubwa vya ajabu vya kushangaza dunia. Utajiri wa mataifa utawaandama kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kwa mtu huyu, natamka kibali, natamka mafanikio. Nenda ukatumia vifaa vya kiroho, kamwage kwenye maji yako nyumbani kwako, kwenye biashara yako, lakini pia wewe unatumia kunywa hayo maji na hayo mafuta, paka kwenye utosi wako kurudisha ufahamu wako, paka kwenye kipaji chako, fungua nyota yako, paka kwenye mgongo wako hapa shingoni, Ondoa kila mizigo na nira, lakini mpaka kwenye kitovu chako. Ondoa kila connection za giza, lakini mpaka kwenye nyayo zako. Utangaze kumiliki, kufanikiwa, kustawi na kubarikiwa kwa uzao, na maisha yako yazidi kuongezeka, na nguvu zako za kumiliki, nguvu zako za utajiri, nguvu zako za kustawi, nguvu zako za kuwa mtu mkuu zizidi kufanikiwa. Mungu wa mbinguni, umewagusa watu hawa, na wakitumia hivi vifaa vitatenda miujiza, ishara na maajabu. Wagonjwa watapona, waliopooza watapona, wenye kansa itaondoka, wenye madeni watalipa kirahisi, na watu ambao hawana tumaini watapata tumaini. Wengine watakuwa kiroho, wazidi kutumikia wewe kwenye huduma mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shalom, shalom. Nawapenda sana. Msisahau Baba yetu uliye mbinguni mara 9 saa 12, Baba yetu mara 9 saa 9 mchana, na Baba yetu mara 9 saa 12 za jioni. Lakini pia saa 7 za usiku tunakuwa na msako okoa maisha ya watu, nyota za watu, familia za watu, biashara za watu, ili maisha yako lazima yafanikiwe. Lakini usisahau kuwaombea maadui, lakini pia usisahau kujitamkia baraka, ushindi na mafanikio. Lakini pia usisahau kutuma maombi yako WhatsApp, na kila wakati ukiwa ukiomba yainue hayo maombi ili Mungu wa mbinguni ajibuye maombi akujibu kwa wakati. Asante sana, be blessed. I love you. See you shining like star in Jesus name. Amen.